Tunaarifiwa kumekuwa na vurugu katika kaunti ya Tana River katika kituo cha kujumlisha kura cha Galole baada ya wagombea kutofautiana. Hali hiyo ilisababisha hofu miongoni mwa wenyeji katika eneo hilo na kupelekea risasi pia kusikika. Tunaungana na mwanahabari Salim Kalime hivi sasa kutoka katika maeneo ya Galole, kaunti ya Tana River. Salim, nadhani unanipata vyema?
Naam, hapa saa hizi jioni tu kumekuwa na mtafaruku kidogo hapa kwa Galole Constituency Tallying Center. Kura zilikuwa zinaendelea kuhesabiwa na kutoka mahali ambako hatukuelewa risasi zilianza kupigwa, na tukio hilo liliendelea kwamba sasa watu wabidi watoroke, tumetawanyika. Hata mimi mwenyewe ikabidi nimetoroka tukifuatana na askari. Askari pia tulitoroka tukaingia msituni. Halafu askari sasa wakaanza kujibizana na hizo risasi ambazo zingine zilikuwa zinatoka pale pale ndani ya tallying center, zingine zilikuwa zinatoka kutoka nje. So tumetoroka tukaenda nje, na bado kuna vurugu inaendelea kutoka huko kwa tallying center, kwa sababu pia watu ni kama ambaye wanasema ni vurugu ambazo zimepangwa. So watu wametoroka, wengine wanaenda, wananchi wengine wanaelekea huko ili waweze kuona kama ni nini kitakachofanyika. Wao muhimu wanataka kura zihesabiwe na mtu wao ashinde.
Naam, tunasikia kumekuwepo pia na milio ya risasi. Je, umeweza kupata kuthibitisha haya na iwapo kuna mtu yoyote ambaye ameweza kujeruhiwa?
Kufikia sasa hivi, okay, kweli milio ya risasi ilikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa hapo, risasi zililia, alafu risasi zililia nyingi sana, hata mimi nilitoroka. Alafu mtafaruku ulikuweko kwa sababu ni baada ya kwamba gavana ambaye ni the incumbent governor alikuja, alikuwa na malalamishi fulani alisema, na akasaidiwa akaondoka. Sasa muda mchache baada ya hapo ndio hizo risasi zilitokea, na hapo watu ikabidi wakatawanyika kwenye tallying center. Nilipigia simu wenzangu ambao walikuwa hapa na arifa kwamba kuna wengine waliumia, kunao ambao waliumia kutokana na kukimbia, lakini sijajua haswa kwamba ni watu wangapi wameumia, na je hizo risasi sijaelewa kwamba kunayo ambayo ilipata mtu ama ni vipi kufikia sasa hivi.
Na hivi sasa labda hali ikoje? Polisi wamefika na hali imetulia ama kukoje kuhusiana na yale ambayo unaweza kushuhudia hivi sasa sehemu hiyo?
Kufikia sasa polisi wamefika na bado hali haijatulia, kwa sababu wananchi nao hawajatulia na polisi bado wanajaribu kutuliza ile hali na ile joto ama vuguvugu ambalo liko hapa kwa muda huu, lakini bado hali haijatulia.
Asante sana Salim Kalime kutoka katika sehemu ya Galole, hii ikiwa ni katika kaunti ya Tana River. Yuko katika